Hebu toka nje kwanza huko. Nakuuliza kwa mara nyingine. Mimi na wewe tuna muda gani tangu tumekutana?
Tuna siku chache tu tangu mimi nitoke kwetu nikaja kwako kulala na wewe. Na mimba sio kwamba inaingia siku 5 au siku 3. La hasha, ni siku hii moja tu.
Usichokijua ni kwamba mimi na wewe tunakaribia mwaka sasa hatujakutana. Leo unakuja unaniletea habari za mimba, mimba ambayo ina miezi miwili. How come? Inakuja vipi?
Inakuja hivyo hivyo tu la.
Na usinione mimi mjinga. Wala usidhani mimi ni mtoto mdogo. Alafu mimi kukaa kimya haimaanishi hakuna ninachokijua. Kuna mtu asiyejua hapa mtaani kama wewe unatembea na mtoto wa bosi wako? Kuna mtu asiyejua kama wewe una date na mtoto wa bosi wako? Sasa nisikilize kitu kimoja. Nakuomba utoke hapa umpelekee mimba huyo mwanaume wako.
Lam, basi naomba unisikilize kama mara moja.
Usinishike. Toka hapa mpelekee mimba huyo mwanaume wako.
Lam, naomba basi unisikilize baba. Mbona hutaki kunisikiliza? Hii mimba ni yako.
Ina maana anachokizungumza hakieleweki. Nachokiongea sieleweki. Mimba ni ya kwangu eh? Ya kwangu eti mama? Yangu eh?
Ndiyo.
Sawa. Nisubiri dakika moja. Ungesimama nitoe hiyo mimba. Mpumbavu mkubwa. Unaona mimi mjinga au sio? Kuna mtu asiyejua hapa mtaani kama unatembea na anachukuliaje mimi huyu? Anahisi mimi sijielewi au?
Wewe vipi? Vipi, una shida gani? Basi tulie basi niambie vizuri. Wewe, we binti we. We binti we. Ah! Jamani msaada jamani.
Dada. Dada. Mimi nimekuja kwa dadangu na matatizo tena sio madogo.
Zungumza nakusikia.
Mimi na mume wangu tulala usiku tumechapwa viboko. Tumechapwa dada viboko na mchawi.
Wewe unaanza kuchanganyikiwa? Eh? Sina kuuliza unaanza kuchanganyikiwa? Hawa mchawi mwana.
Dada. Hivi mimi ninavyokuambia unaona unachukulia masiala. Hivi dada, masiala yako bado hujaacha hiyo?
Hebu nitolee ujinga wako. Hivi mimi ukiniangalia mimi na mambo tunaenda na. Mimi nikajua umekuja unaniambia kuna sponsor ananitaka ndugu yako ndio na umaskini, ananiambia habari za kichawi. Nachanganyikiwa.
Hivi dada, mbona unapenda sana masiala unaweka mbele? Kwa nini hujaacha masiala yako tu? Yaani sisi tumechezea viboko vya mchawi, tumechezea viboko tena viboko sana. Alafu mimi nakwambia hapa unaona kama mimi nakwambia masiala.
Wewe mumeo ana hela, mimi nakusaidia nini sasa? Haya mlivyochapa mumeo kachukua maamuzi gani?
Wote tulikuwa pamoja kwenye kuchapa viboko. Nilikuwa naye. Sasa atasemaje yeye?
Kwa hiyo wewe ndio fimbo zimekuuma, yeye fimbo hazikumuuma, si ndio? Wewe umeumia sana kupigwa, si ndio?
Ndio unakosea. Wewe sio kunisema mimi hivyo, na sio wewe kuniambia hivyo. Mimi nimetoka kwa kwangu Blake hapa kwa kwani sijaona watu wote mpaka nikufuata wewe kwa sababu wewe nimekufuata kwa sababu ni dadangu.
Wewe umejitoa kabisa kwa dada mimi nimemwona mcha. Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Sina hela usinichanganye sawa? Na kama huna kazi afanya haraka kwako, usinichanganyie mambo.
Sawa, mimi naenda.
Wasalimie. Eti oh, nina mume tajiri. Tajiri bongo. Hebu nenda bwana Shege. Nenda bwana, mimi sitaki wake za watu kwanza.
Maji.
Asante.
Vipi mdogo wangu?
Ni mazito alionikuta dada yangu. Mpaka ukanikuta pale nimelala chini, sijielewi, katika hali ya sintofahamu. Kwanza dada, mpaka kufika hapa niseme tu asante kwa kunileta hadi hapa. Mimi ni binti kutoka Njombe kijijini, na nilikuja mjini kutafuta kazi, na mjini hapa nikapata sponsor ambaye angeweza kunionyeshea udalali wa watu kutafuta wafanyakazi na hakunibabaishia. Nikapata kazi, nyumba nzuri, sehemu nzuri, nalipwa vizuri mshahara. Lakini yule bosi wa hiyo nyumba, dada yangu, ni mkali. Unajua maana ni mkali? Alafu ni katili mno. Kwa hiyo kitu ambacho anakitaka yeye, heri ufanye kuliko uende kinyume na sheria anayotaka yeye. Sema licha kufanya hayo yote, nilienda naye sambamba vizuri tu, tukaishi kwa furaha. Lakini bosi wangu alikuwa na mtoto wa kiume. Huyo mtoto wa kiume ndio ambaye aliniletea mimi majaribu ya tamaa. Hakunitongoza, bali alilazimisha nilale naye, nifanye naye tendo bila ridhaa yangu, kwa kunitishia kwamba nitafukuzwa kazi na baba yake, baba yake ataniua. Kwa nilikuwa na sina budi dada, bora hata nikubali hayo yote, mradi tu nisitoke pale mimi kapa. Jirani, nimetoka kijijini, nimekuja mjini kutafuta kazi nisaidie wazazi wangu. Kwa hata nikitoka kapa itakuwa haileti maana. Siku zilivyoenda hali ikawa inabadilika, kichefuchefu cha ghafla, sijielewi. Hali yangu yani mwili wote juu tu, yani vitu nachagua. Nikatakiwa nikaenda tu kupima, nikaenda kupima nikajikuta na mimba. Nikasema kumwambia mtoto wa bosi atakataa. Ikabidi nikamsingizia mwanaume wangu wa kwanza ambaye nilipotoka kijijini nilipokuja Dar nilikutana naye katika mizunguko. Jina yake anaitwa Ramu. Sijui unamfahamu?
Hilo jina sio ngeni.
Kama sio geni au unamfahamu, ila huyo ndo alikuwa mwanaume wangu katika mizunguko yangu nilimpata. Huyo mwanaume alikuwa ni mpambanaji mkubwa sana. Anapambana. Nitake nini? Nitake nini nisipewe? Nitake nini? Baada ya kupata mzigo, nikaona nikaenda kumwambia mtoto wa bosi itakuwa ileti maana. Atanikatalia, atanifukuza. Nikaamua kwenda kumwambia Rom. Nilipofika kwa Rom naye, kumbe taarifa alikuwa kashazipata. Sasa sijajua kamwambia nani. Yaani hapo ndo nikasielewi. Kila nikijaribu kumwambia ujauzito ni wako, haelewi, hataki, haelewi kabisa. Mpaka akaamua kunifukuza mimi na panga kwake. Ndo kisa cha kunikuta mimi pale nimekimbia huko.
Kwa hiyo mwenzangu na mimba.
Mimba dada yangu ni miezi miwili.
Mbona mimba ndogo tu ya kawaida?
Mimba miezi miwili mtoto?
Mimi hapa unavyoniona sina kazi iliyokuwa kazi kusema kazi. Naenda kazini sio asubuhi narudi hapa.
Ufanyi kazi, yani unatembea tembea tu na hela unaingiza.
Nimekwambiaje? Mjini shule, shamba kilimo. Najua umechoka, pumzika kwanza. Nitakueleza baadaye. Sawa? Sawa, utaishi tu. Ushafika hapo, umefika, nitakusaidia kila kitu. Pumzika kwanza. Umefika mjini hapa. Oh. Oh.
Oh, jeje.
Vipi?
Safi kwema.
Kwema, haya vipi ndugu yangu? Mbona hai hai?
Udugu, nimechoka. Kwa hizi fitina zinazoendelea hapa mtaani na haya mambo ya kijinga kijinga, nimechoka.
Nani?
Yaani mtu unapika kinyama chako cha ngama, mtu anapita anapita nacho. Tena sio nyama tu, mtu anabeba hadi jiko, anaondoka nalo. Nimechoka udugu wangu. Hii safari hapa naenda kwa mganga ili niwakomeshe.
Mimi nikajua ndugu yangu kusema mtaani kumekuchosha, labda kaja bwana ana hela abebeki. Mimi tena kama kawaida yangu sina baya, nataka nijiweke. Awe tena masuala ya nyama tena nenda kwa mganga. Nyama.
Udugu. Nyama nusu, steki tupu. Nataka ninenepe mtoto ninawili, nikipita kwa mtani yote feti feti. Leo hii ya kuniibia nikonde au?
Kumbe wewe ovyo eh. Mimi kunisimamisha hapa dada za siku dada oh, kumbe mambo yenyewe kwa mganga kisa nyama.
Udugu.
Hebu mimi nipishege.
Na mdogo wangu. Unafagia? Saa hizi mza kufagia? Hebu achaga mambo yako ya kishamba ya kijijini. Hebu shika. Hii nguo naomba uvae. Na hii lipstick naomba upake. Sawa. Naomba uvae sasa hivi.
Mamilo, naomba kusema na wewe mwenzio, siwezi mimi bila.
Yaani hakuna kitu ambacho kinanipa furaha kuona upo karibu yangu, pembeni yangu, unatumia. Ya, tumia mama. Natafuta kwa ajili yako, sawa? Vipi? Naona leo kuna ugeni, umenisurprise. Vipi?
Huyu
Yeah.
ni mdogo wangu.
Mdogo wako? Oh, mbona hukuwahi kuniambia kama una mdogo wako?
Nimekwambia mdogo wangu.
Aisha.
Hai, shikamoo.
Aha. Sema. Haya masuala ya kuamkiana shikamoo tunazeeshana bwana. Haya mambo mengine huko darasani wanafunzi na mwalimu. Sasa hapa ni mjini, ni mambo ya haya. Sawa. Mjini ni mambo ya haya. Sawa.
Sawa.
Hoi, jisikie upo na shemeji yako. Kunywa, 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 tumia. Vipi? Oh, mdogo wako.
Yaani huyu mdogo wangu ni mgeni kwa haya mambo, yaani hajawahi unavyomuona.
Semaje?
Hajawahi yani hata siku moja hajaona kumuona.
Yaani ongea kila kitu unachokitaka. Walau nikalale naye siku moja nimuingize mjini. Ah, ajue kwamba hii michezo inaenda vipi. Kwa natakiwa kidogo achangamshe, so mimi napanda dawa.
Hivi unavyoongea unajisikia? Hivi wewe kitu gani unakosa kwangu mimi? Sikulizishi. Kitu gani nakunyima? Yaani hadi mdogo wangu nakutambulisha kwa sababu ni mdogo wangu kweli.
Wewe kama hajaanza, hajazoea ndo azoe kwa kweli.
Nisikilize. Narudia tena kwa mara nyingine. Mimi napanda dawa. Sawa. Mimi napanda dawa. Calm down. Basi. Tulia.
Naomba tuondoke. Tuondoke, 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 tuondoke.
Ah. Baby, hebu calm down, calm down. Ka. Ka. Baby. Nisikilize kwa makini. I'm sorry, nimekosea. Alafu mimi nimetumia na nilikuwa najaribu tu kuongea kumchangamsha at least akikutana na mtu mwingine ajaribu ajue jinsi gani ya kujiongeza, sawa? Mimi hivi kwa heshima zangu, hela zangu, nini, mimi naweza nikatoka na shemeji yangu kweli? Nimwache mwanamke wangu mzuri, mwanamke ambaye ana kila kitu, ananifikisha, ananifanyia kila kitu. Siwezi bana. Oh, nisamehe mpenzi wangu. Nilikuwa tunajaribu kumchangamsha at least ajue kwamba hapa ni mjini, achangamke. Please. Sawa. Sawa. Mhudumu.
Umelewa bia moja?
Bia moja unakulewa kweli? Ah, hebu acha mambo yako.
Mudumu. Leta bia mbili hapo. Shem. Sikia. Mimi napotumia na dada yako, tumia kama natumia pia na shemeji yako, sawa?
Dada. Ndo nini sasa? Ndo nini? Huu ndo msaada au?
Kwa nini imekuwa?
Imekuwaje bila kumwagiliwa? Huu ndo msaada?
Wewe amka. Ndio nini sasa ulichofanya?
I say. Kani katika wanawake ambao wana akili duniani, wewe mwanamke
Hebu achana na mimi. Yaani usitumie wote. Alafu unaniambia na akili, si ndio?
ya una akili kwa sababu nimeenjoy sana sana. Wewe utakuwa mtu wapi wewe?
Haikuhusu.
Nimeenjoy mno. Hakika ni sikuwahi kutegemea kama unajua ni bidhaa adimu sana kupatikana hapa mjini. I say, wewe mwanamke genius sana, una akili.
Kwa nini umefanya hivi?
Alafu nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa? Haina haja ya kulumbana, kugombana. Kwani wewe ni mke wangu? Wewe ni mwanamke wangu tu, wewe sio mke wangu. Sawa? Hii ni biashara kama biashara nyingine. Anyway, najua wewe ni mwanamke ambaye hupendi maneno maneno sana. Alafu waga siendaji nje ya ahadi zangu. Nikiahidi kutoa pesa natoa pesa, nikiahidi kutoa dola natoa dola. Kwa kuwa leo umenifurahisha.
Wewe pokea hela hizo.
Sikia, muda mwingine nikipiga simu